Birrul walidain inastahiki wazazi wawili kufanyiwa na wana wao, hata ikiwa wazazi hawa wawili ni mushrikina, hata ikiwa mzazi mmoja ni, lakini birrul walidain bado inabaki pale pale, al-ihsan ila alwalidain inabaki pale pale, haiondoki. Wala wewe kama mwana huna alaka, huna uhusiano na ule ukafaza wa jalla, watakupa maagizo ya kumshirikisha Allah subhana jalla jalalu, fala tuti'huma, usiwatii baba na mama au mmoja wao akikwambia ewe Muislamu, akakupeleka jambo ambalo limekukaa, labda mganga ataweza kulitatua, mbona mpaka sasa hivi mwanangu, binti yangu, naona hujaolewa, hebu nenda kaangalie, kuna watu kupiga ramli ya kioo aweza kujua. Sasa kama binti wa Kiislamu au mtoto wa Kiislamu ambaye amesoma tauhid na anajua kwamba hili ni jambo la shirki la kumshirikisha Allah subhana jalla jalalu, kwenda kwa arraf au kwenda kwa sahara ni mambo ya ushirikina, fala tuti'huma. Hata mzazi akikupa oda akwambia lazima katika jambo lolote la ushirikina, lakini ile shirki yao isiwe ni sababu ya wewe kutowafanyia wema wale wazazi wawili. Ndio maana Allah azza wa jalla qala ba'dahu mubashara wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan. Na pamoja na hiyo shirki walionayo wazazi, maisha, masarifu ya kimaisha na kila kitu, waendelea kuwaangalia vile vile kama wazazi wawili, pamoja na ushirikina na ukafiri wao. Wewe huku unawalingania katika da'wa ya tauhid, huku unawalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama wajibu wako na kama tulivyofundishwa ndani ya Qur'ani katika sira na kisa cha Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Sikuzuia kuwafanya wema. Sasa ikiwa wazazi wawili ni mushrikina na au makafiri na bado tumeamrishwa kuwafanyia wema, kadhalik wazazi wawili lao watakuwa katika maasi, pia kadhalika endelea vile vile kuwafanyia wema. Lianna al-kufra wa shirk a'zam min al-maasi. Baba aweza kuwa Muislamu lakini ana baadhi ya maasi ambayo ayafanya. Sasa yale maasi ya baba yasikuzuie wewe mwana ukafanya kwamba ni sababu ya kutomfanyia babako wema. Babako labda ana udhaifu fulani, au mamako labda ana udhaifu wa fulani wa kibinadamu, kuna jambo ambalo bado anaendelea kulifanya katika maasi, na huku unamlingania mzazi yule kwa wema na kwa uzuri kwamba ewe mamangu, bado aendelea katika yale maasi. Isiwe ni sababu ya wewe kusema basi mimi mzazi wangu namkata kabisa, hanijui wala simjui wala sitaki kujua habari zake. Hadha uquq lilwalidain. Limadha? Kwa sababu sheria imetuamrisha baba akiwa mushrik, kuna zaidi ya shirki, hakuna dhanb a'zam min ashirk kama tunavyojua katika tauhid. Hakuna maasi yanayopita maasi ya shirk billahi azza wa jalla. Lakin ma'a dhalik Qur'ani imetuambia wasahibuhuma fi dunya ma'ruf. Idhami haqqi alwalidain alaina. Hii ni kujulisha ya kwamba haki za imekuja kufafanua swala hili la kwamba mzazi akiwa bado anatakiwa kufanyiwa ihsan na kufanyiwa wema.